Ni maeneo ya Nzovwe hapa jijini Mbeya wakati wa uzinduzi wa tawi jipya la Yanga. Kazi hii imefanywa na makamu mwenyekiti taifa Fredrick Mwakalebela. Kabla ya yote ilikuwa ni risala fupi iliyosomwa na katibu wa tawi hilo Brown Mwaipasi.
Tutakuwa wezi na wachoyo wa fadhila kama tutatambua mchango wa chapa ya GSM wakiongozwa na Engineer S Saidi walipotutoa kwenye tatizo la kiuchumi wa klabu yetu, kubezwa, kusemwa vibaya mtaani. Pia wametutengenezea jezi bora na nzuri kupita kiwango.
Kisha Mwakalebela akaeleza kinagaubaga kuhusiana na mipango ya klabu hiyo kuelekea kwenye mabadiliko ya kweli. Na hapa akawataka wanachama na mashabiki wote kwa ujumla kujiandaa kuyapokea. Kubwa zaidi akisema wao kama viongozi wa sasa wamepewa dhamana na wanachama, hivyo wanalo jukumu la kuyatimiza yote walioyaahidi.
Mabadiliko haya yanayokuja yanaifanya Yanga kama Yanga endelee kuwa Yanga. Kutakuwa kuna kampuni na kutakuwa kuna wawekezaji. Kwa ni tofauti na wenzetu wale wa kule ambao wenyewe kampuni, yani klabu imekuwa ni kitu kimoja na inamilikiwa na mtu mmoja. Sisi wanachama watakuwa na asilimia 51 na wengine wawekezaji watakuwa na asilimia 49. Kwa bado tutakuwa na nafasi kubwa ya kushika klabu yetu na kuiongezea mapato. Nyinyi kama wanachama, wapenzi na mashabiki, tunawategemea katika mabadiliko haya. Sasa nyinyi mtakuwa ndio ni mtaji mkubwa wa kuleta maendeleo. Tunataka tusajili wachezaji wazuri kama mnavyoona kina Carlinhos, TK Master, Satoru na kadhalika.
Green Mahinya ni mwenyekiti wa matawi na wanachama wa Yanga mkoa wa Mbeya. Yeye akajikita kuwashukuru wanachama na viongozi waliofika kwenye uzinduzi huo.
Nisiongee sana, kwanza niwashukuru hawa wenzetu kutoka makao makuu. Tumewaomba, wametusikiliza, wamekuja. Lakini nianze na kushukuru uongozi wa tawi la Nzovwe kwa haya mlioyafanya. Mmeonyesha jinsi gani mna mshikamano na upendo. Basi muendelee kuwa na moyo wa jinsi hii.
Kuhusu mwenendo wa timu yake, Mwakalebela amesema ana imani kubwa na kikosi cha msimu huu na kwamba hawana wasiwasi wowote wa kutochukua ubingwa wa ligi kuu bara, huku akiahidi ushindi mnono kwa mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prisons kwenye dimba la Nelson Mandela mkoani Rukwa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.